Mtazamaji, tukisalia tu katika kaunti ya Kisii ni kuwa polisi katika kaunti hiyo wamefanikiwa kuzuia maandamano ya wafuasi wake gavana wa Kisii Simba Arati ambao walikuwa wamepanga kuandamana mjini Kisii hiyo jana Alhamisi na hata leo hii ili kulalamikia kile wanachosema ni kuhangaishwa kwake gavana huyo na serikali. Gavana Arati amekuwa akidai kuwa serikali kuu kupitia wakuu wa usalama Kisii wamekuwa wakimhangaisha na kumzuia yeye kuchapa kazi kwa manufaa ya wakazi wa kaunti hiyo na kuitaka idara ya DCI kuanzisha uchunguzi mara moja. Hata hivyo, kulingana na vyombo vya usalama Kisii, usalama umeimarishwa katika kaunti hiyo huku wakazi wakiikosoa serikali kuu na kuitaka serikali kumruhusu gavana Arati kuendelea na kazi.
Mimi naona gavana wetu ni gavana mzuri ambaye anachapa kazi, ijapokuwa ile hajapewa nafasi ya kufanya kazi yake kama gavana. So kitu yenye ningeomba mimi kama chairman na mwananchi wa Kisii County, ningeomba serikali kuu pamoja na viongozi wote wa Kisii wakuja wafanye mkutano kwa pamoja, wakae pamoja na gavana wetu pamoja na wale waziri wetu mkuu Ezekiel Machogu na wale ma MP wote ambao tulipigia kura, wakae chini waongee.
Tuliwachagua, kila mtu ako na sehemu yake ya kufanya kazi. Kama ni gavana ako na sehemu yake ya kufanya kazi yake kama gavana. Kama ni MP ako na kazi yake ya kufanya kazi yake. Tuliwachagua waende katika shamba. Baada ya kufanya hiyo kazi, tuone ni nani amefanya kazi mzuri na matunda tutayaona hapo mbele.
Jambo letu kuu ni kusema ya kwamba maandamano haitatusaidia. Hiyo maandamano, ukienda kufanya maandamano, enda ufanye kazi yako, ulime shambani ndio upate chakula ya kukula, si maneno ya kutafutana, kwanza kukimbishana na maaskari, hiyo si vizuri. So kwa sisi kama viongozi, sisi kama wana youth tumekataa.